Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good. And so guys, kuna huyu kijana mwenye amekutwa pale kwa gate ya OCS, na huyu kijana before tuliona venye alikuwa na furugu, venye alikuwa na vita, sababu anajua kuna kitu alikuwa analinda chenye hakuwa anataka kijulikane, na sababu alikuwa ameambiwa hatalipwa. And so guys, huyu jamaa ni mkora pia. Huyu jamaa ni gaidi pia, na hata kulingana venye anasema ako 17 years, kanafaa kachunguzwe sana. Acha hivyo ni kadogo hivyo, undogo haiwezi make tukaamini that ako 17 years, ako underage, sababu pia tunasikia akisema he is married, ako na bibi, ako na watoto, lakini haijalishi kuwa ako 17 years, ako 18 years, yenye ina determine hapa sana ni ati huyu ni gaidi. Huyu ni gaidi mkubwa. Huyu ni mtu pia amefunzwa kuua, sababu wakati alikuwa ameambiwa ameachiwa ngani na akadirektiwa utashuti mtu fulani, na yeye alikubali kuwa atashoot. So kulingana na vyenye kalikuwa na furugu, ni vyenye hawa waliweza naweza sema nini guys, ni venye waliweza kumzuilia, angekuwa ameponyoka akachukua ile ngani na akashoot, lakini sababu ya werefu ya Freddy halizuilia, sababu Freddy aliingia kwanza. So venye kalienda kuingia, kalienda kakapatana na Freddy tena. Huyu jamaa angekuwa ameshachukua gun na akashuti Freddy. So the most wanted person now is Freddy. Mm? Na hapa you are there Deno trying to say that huyu jamaa anafaa aangaliwe, apelekwe hospitali, apelekwe rehabilitation, akaangaliwe, arudishwe shule. Huyu hata mkirudisha shule hawezi soma, amejua ugaidi na ni lazima ikuwe hiyo ugaidi hata alipwi 4000, sababu there is no way unaweza ambiwa uue mtu, ushuti mtu, and at the end of it all utalipwa 4000. Huyu ni mtu mwenye anapewa hadi pesa za uuaji. So hapa sio mambo na kumpeleka rehab na kumpeleka nini. Kitu ya kwanza ni achunguzwe hiyo miaka yake, apeane kama ni hiyo ID yake aweze kujulikana, sababu huyu jamaa labda ako na ID. Wazazi wake wachunguzwe, huyu kijana ako na miaka ngapi? After that, kama kijana sio underage, huu si mtu pia wa kuweka, afungwe, sababu our team they don't do anything else apart from kufunga mtu. And wakati nimeona aka kajamaa, I wished the team Dangulo should be there, sababu kuna watu they don't spare criminals, they don't even look at years, hawaangaliangi yako na miaka ngapi, amefanya nini. So far as umeshikwa ukiwa criminal, atukupei the second chance. Lakini our team of Senior Dave, they are always giving people the second chance, na wale watu ndio wanarudi tena kukuja kuwasumbua, ndio wanarudi tena kuingia kwa kichaka kuanza kuua, ndio wanarudi tena kukuja kuvunja nyumba zao. So guys, I don't know what you see, lakini huyu si mtu wa kuanza ati hapa aletwe kwa studio watu waanze kuchanga pesa ya kupeleka mtu rehabilitation, na labda huyu ni mtu mwenye ameua, na venye kameeleza kanajua more about Senior Dave, ni venye tu akataki kusema sababu kameshajua kako kwa kamera na OCS ataweza kukafuatilia, na huyu akishikwa na OCS haezi lala siku 2. Hii ni kuku kwa OCS. So huyu jamaa anaogopa sana sababu ya OCS, lakini huyu jamaa labda anajua, labda anaweza waelekeza kwenye Senior Dave alipelekwa after kutolewa hapo, sababu kameeleza vizuri na venye ameeleza huyo ni Senior Dave. So guys, hata kama we are so much focused na kuokoa Senior Dave, kitu ya kwanza tujue Senior ni kuchibua, anaenda akichibua magaidi ndio tuweze kuwajua. By the time tuseme ni kufikia Senior, magaidi watakuwa wamepatikana wengi sana, na hatuwezi sema that wataenda wakiachwa wakiachwa wakiachwa, sababu wale ndio watarudi tena, wale ndio watarudisha kesi tena, wale sasa ndio watakuja kukujia kina Freddy, watakuja kukujia kina Officer Deno. So this case inafaa kukua Very much keen, watu wakiifanya wakuwe very much keen. Deno, acha kukua hapo slow. Nitajamu kama venye nimeona Elvis amejam, amewauliza vizuri, huyu mnampea nafasi kwa nini? Huyu ni mtu tunafaa tukue, ametupea ukweli wote juu anajua ukweli. Na wakati Elvis amekuwa ako serious, kuna tusiri tudogo tumeweza kujulikana hapo. So aka kajamaa kanajua everything, kanajua mambo mingi sana. Ni venye Deno anakaa ni kama anakahurumia sababu ya kamwili kake. So guys, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. By the time tufikie senior, tutakuwa tumejua mambo mengi sana. And so guys, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.